Unajua jambo hili ni jambo la ajabu kwa sababu ni mara ya kwanza tokea mambo ambayo tunaanza kufuatilia sisi kama Eko TV, ni mara ya kwanza nalisikia kwa sababu sijawahi kulisikia mtu akieleza tatizo kama hili. Kwa hiyo kwangu inanijia maswali mengi, labda ni nini, labda inaweza ikawa tatizo nini, mimi kama mimi siwezi kufahamu. Labda wewe ambaye umekuwa ukipitia matatizo haya, umewahi labda kufikiria labda au umewahi kwenda wapi kwa ajili ya kutafuta suluhisho ya hili jambo ambalo linakukuta, labda ni nani ambaye labda umewahi kumfuata au ni tiba gani au labda ni kitu gani ambayo umewahi kukifanya ili kupata suluhisho la hili tatizo?
Unajua sisi binadamu ukimfuata mtu na kumwambia jambo lako, kwanza analichukulia kimasiara. Yaani ni wachache sana ambao wataweza kulichukua ile jambo na kulifanya kama la kwao. Mimi kuhusu kulisolve hili tatizo nishaongea na watu wengi tu. Wakaniambia wewe bwana unazingua, unadanganya. Umeona, wewe muongo, haiwezekani bwana wewe. Labda mandoto yetu ya kawaida tu sijui nini nini na nini. Kwa hiyo nikaona miluzi mingi hupoteza mbwa, ikabidi mimi nifanye nitulie.
Wewe ni Muislamu, si ndio?
Yeah.
Umewahi kuliwasilisha hili swala labda kwenye msikitini, labda ukaelezea mashehe, maustazi, umewahi kuelezea hili swala?
Sijawahi kufanya hivyo. Kwanza naogopa, yani najikuta kama naoga yani.
Sasa hao ndugu zako ambao wamesema utunze siri, hem, kwanza ningependa kuulizia hapo kwenye siri. Je, haitatuletea sisi matatizo yoyote tutakapoenda kuwasilisha hili swala kwa jamii? Labda inaweza ikazuka ndugu yako akatuletea matatizo kwamba sisi kwa sababu tumelipeleka hili jambo kwa jamii, hawezi akatusababishia matatizo kwanza.
Kuhusu hili swala mimi ni la kwangu, sawa? Hili swala mimi ni la kwangu. Mimi nadhani hakija kutokea chochote kwa sababu mimi ninachohitaji ni msaada. Sawa? Ninachohitaji ni msaada na ushauri kwamba nifanyaje. Kwa sababu hili swala nalijua ni miezi miwili sasa hivi. Msaada naona ni mdogo sana.
Kwa hiyo ndugu zako walikwambia utunze siri, lakini bado mpaka sasa hivi hamjachukua hatua yoyote ya matibabu au ya kuondoa jambo ambalo linakupitia.
Yaani hakuna hatua yoyote ambayo imechukuliwa mpaka sasa hivi, ndugu mtangazaji. Hakuna hatua yoyote ambayo imechukuliwa.
Unajua, nadhani hapa wanaotusikiliza kuna uwezekano kukawa kuna shehe au ustadhi au mtu yoyote anayeweza kutafsiri ndoto, kwa sababu kama alivyoelezea mwanzoni ndoto yake ilivyoanza, amesema kwamba ulianza kwamba ulisema ni kama nitakosea utaniambia. Umesema kwamba umeanza unaota msichana anakufuata, msichana huyo mrefu, na pia msichana huyo anakuita, unashtuka, unamwangalia, ukitaka kumfuata, si ndio?
Ndio.
Unashtuka. Hapo sijakosea.
Ya hujakosea, huko sahihi.
Kwa hiyo kama kuna shehe au ustadhi anaweza akaandika kwenye comment hapo jambo lake, au pia anaweza akawasiliana na sisi kama Eko TV ili kutoa ushauri kuhusiana na nini haswa labda linaweza ikawa sababu, kwa sababu jambo hilo limeanza na ndoto hiyo, na pia baada ya kuona hiyo ndoto akaanza kukutwa na matatizo hayo ambayo anaamka makaburini. Ni jambo la ajabu sana na ni gumu kuamini, kwa sababu ni mazingira fulani ambayo kidogo yanakuwa namna kama uwezekano wa kutokea swala kama hilo. Lakini nikupe pole sana, pole sana kwa matatizo ambayo yanakukuta. Sisi kama Eko TV tunawasilisha jambo lako na watazamaji wanakusikiliza na watajua nini haswa ambacho kitafanyika ili uweze kupatiwa msaada au kuondolewa na matatizo kama haya. Pole sana kwa matatizo.
Bana, mimi nashukuru sana. Nashukuru sana. Nadhani jambo langu limeshafika kwenu, nitapatiwa ufumbuzi, nitapata ushauri kwa watu, wataniambia bwana nifanye hivi au chukua hatua gani, fanya hivi. Basi hicho ndo ninachotaka, kwa sababu hii hali mimi inanichosha, inanichosha sana.
Mimi kwanza ushauri wangu ningependa kwanza, wakati sisi tunaendelea kuwasilisha jambo lako, ungejaribu labda pia kuwasiliana na maustazi au mashehe ambao wapo msikitini ili waweze kujua nini ambacho kinaweza kikawa tatizo lako hasa kiimani zaidi. Manake jambo hilo la kuamka makaburini linaweza likawa na matatizo hapo, kunaweza kukawa na chimbuko la matatizo ambalo sio jema. Kunaweza kukawa na mbaya wako. Labda tungependa kuuliza kwanza, hamna mbaya yoyote ambaye unajuana naye maeneo haya?
Unajua katika haya maisha mbaya hatafutwi. Yaani mbaya hatafutwi, ila ubaya ndo unakutafuta wewe. Kwa sababu jinsi mimi ninavyoishi, sina ubaya na mtu. Muda wote mimi niko cool, niko fresh tu na mtu, tunaishi na watu vizuri tu. Ila wabaya wanakufuata wewe.
Yaani mimi sifati ubaya, ila wabaya ndo wanakufuata wewe. Sijajua issue imekuwaje kuwaje, labda watu ni wabaya wananifuata mimi. Lakini ndio hivyo, mimi sina ubaya na mtu, sina bifu na mtu, sijaishi na mtu kinyongo, yani sijai kumfanyia mtu lolote. Na kama nimefanya labda sijui, mimi binadamu nakoseaga.
Wewe unaishi na nani labda ambapo nyumbani kwenu ambaye unalala, labda ili tatizo likikukuta ni chapu au haraka anaweza akanani akafikisha hiyo taarifa kwetu sisi ili tuweze pia kuonyesha hili jambo kwa watazamaji, kama utaruhusu labda hiyo siku ikatokea jambo kama hili, tuweze kuonyesha watazamaji nini haswa ambacho unapitia.
Mimi kuna ndugu yangu mmoja ndo nalala naye, mdogo wangu mmoja wa kiume hivi, tunalala naye, ndo hiyo issue yote anaijua, yani kila kitu ambacho kinanikuta mimi anakifanya, anakijua. Kwa hiyo ikishafika Alhamisi anajua kabisa kwamba brother kesho lazima nimkute sehemu fulani, na nalala naye hivyo. Kwa hiyo kesho anajua kabisa nitamkuta sehemu fulani. Kwa hiyo nakuta asubuhi asubuhi kashaamka kafanyaje? Ananikuta kule. Ananileta wapi? Nyumbani. Kabla watu hawajafanyaje? Hawajaamka. Ndio habari.
Basi sawa, sisi utatupatia namba yake ili tuweze kuwasiliana naye vizuri. Kama jambo hilo litakukuta, basi sisi kama Eko TV tutawasili mapema eneo hili na pia tutaenda kufuatilia swala zima ambalo linaendelea kama kweli utaturuhusu, na pia tutaomba kuwasiliana na familia yako, ndugu zako ambao pia walisema kwamba uachane, usiseme jambo hili kwa mtu yoyote, uweze kutunza siri, ili pia nao tuweze kuungana nao na kuongea nao ili tuweze kushirikiana nao katika kutatua masuala haya, kwa sababu ni jambo ambalo linahitaji pia kibali kwa ambacho kinaweza katuruhusu sisi kama media kuweza kufanya jambo kama hili, kwa sababu jambo hili huwezi ukakurupuka, ukikurupuka linakuletea matatizo. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, nipende tu kukukumbusha usisahau kubonyeza alama subscribe pamoja na alama kengele ili kuwa mmoja wa wafuatiliaji wa matukio na habari mbalimbali katika channel ya Eko TV. Kama utakuwa na ushauri ama utakuwa na jambo lolote, basi upande wa comment ipo, na pia unaweza ukawasiliana na namba iliyokuwa hapo ili kuweza kujua au kutoa msaada na ushauri nini ambacho kinatakiwa kifanyike. Asante sana.